Ipo sheria inayomlinda mtoa taarifa.
Okay.
Na kwa mujibu wa sheria hii sisi TAKUKURU hatuwezi kutoa taarifa kwamba tumepokea taarifa fulani kutoka kwa mwananchi fulani. Na tunawaomba hata wale wanaotupa taarifa wakitoka pale wasitaje au wasiseme huko mtaani. Tumekuwa tumekutana na changamoto moja ya wananchi, mtu akishakuja kutoa taarifa kwa TAKUKURU, baada ya pale anaanza nilienda TAKUKURU, mtaona tu, mtaona yani. Na yani kesho amesema watakuja hapa. Yani yeye mwananchi awe wa kwanza kujilinda, Kutunza siri.
Kutunza siri.
Na asiseme mimi ndio nimeenda kutoa taarifa. Yaani watu washangae tu kwamba sisi tumefika pale, tumefanya uchunguzi, tumemkamata muhusika na mwisho wa siku sheria inachukua mkondo wake kama atafikishwa mahakamani au la. Lakini yeye asijitaje. Mlinzi wa kwanza wa mtoa taarifa ni yeye mwenyewe mtoa taarifa. Na sisi TAKUKURU tunafuata. Na sisi hatuwezi kutoa ile taarifa kwamba tumepata taarifa hii kwa mtu fulani. Na naamini pia hata katika hizo hekaheka za wajumbe, mlikuwa wananchi walikuwa wanashangaa, mmefika fikaje huku kwetu? Yani on time. Yani tukio linatokea tunafika hapa tunakuta watu bap na mizigo yao wako pale. Wanagaiana si vijola, wanagaiana sukari. Walikuwa wanashangaa mnapata wapi taarifa? Huko mtaani kuna wananchi ambao wanatoa taarifa hizi za vitendo vya rushwa, na sisi tulikuwa tukifika kwa wakati, hatuwezi kusema tumepata kwa mtu fulani. Wanashangaa tu tukio tumefika pale, watu wamekamatwa hivyo. Na siku ile jamani, tulikuwa tuko macho, tukafanya kazi mpaka usiku wa manane mpaka asubuhi. Na tuliwakamata wengi. Na tunawashukuru sana, nitumie na mimi nafasi hiyo kuwashukuru sana wananchi wa Tabora kwa sababu walitupa ushirikiano mkubwa sana. Na tunaamini kipindi hiki cha uchaguzi pia wakitupa ushirikiano mkubwa sana tutaweza kudhibiti vitendo vya rushwa na kuviondoa kabisa na kupata viongozi ambao tunawategemea baada ya uchaguzi tarehe 29 kutuletea maendeleo katika maeneo yetu.
Okay.